La management kuona kwamba NHIF inashindwa hata kukusanya madeni ya watu inayowadai. Kwa hiyo management ya NHIF isimamie kuhakikisha kwamba watu wote wanaodaiwa wanalipa fedha, kwa sababu huduma hizi zimeshatolewa na unaona ni watu wengine wanahudumiwa ambao wanakuwa hawajachangia chochote kwenye mfuko. Lakini tunaona pia huu mfumo mzima wa huduma za afya, bima ya afya, unatakiwa kufanyiwa mabadiliko makubwa na kufungamanishwa na hifadhi ya jamii. Sisi tunaona serikali imekuja na kuleta sheria ya bima ya afya kwa wote, lakini tunasema tena ACT Wazalendo, hilo halitakuwa suluhisho la kuinusuru mfuko wa bima ya afya, kwa sababu tunajua sio Watanzania wote watakuwa na uwezo wa kulipia kiasi hicho cha fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na bima ya afya. Sisi ACT Wazalendo, pendekezo letu ni pendekezo la kimapinduzi kabisa, ni pendekezo ambalo litahakikisha kila Mtanzania anahudumiwa na kupata fao la bima ya afya kupitia mifuko ya hifadhi ya jamii. Pendekezo pia la ACT Wazalendo litaleta fedha nyingi zaidi kwenye mfuko wa NHIF ukilinganisha na kinachofanyika sasa. ACT Wazalendo imewagawanya Watanzania kwenye sehemu tatu. Kundi la kwanza ni lile kundi ambalo wameajiriwa na serikali na mashirika binafsi, takribani watu milioni 1.9 ambao wao wamekuwa wakichangia kwenye hii mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF na PSSF. Hao wataendelea kuchangia pensheni yao kupitia mifuko ya hifadhi ya jamii. Kundi la pili ni kundi la watu walioko kwenye sekta isiyokuwa rasmi, takribani watu milioni 7.4. Hawa ni mamalishe, bodaboda, wavuvi. Hawa watachangia kiasi cha shilingi 20,000 kila mwezi kama mchango wao kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii, na serikali itawaongezea shilingi 10,000 kama kivutio ili watu wengi zaidi waende wajiunge na mifuko ya hifadhi ya jamii. Kundi la tatu ni lile kundi ambalo tunasema wao hawana uwezo, ambao wengi wao wako wanasaidiwa na wafaidika wa mifuko mbalimbali kama mfuko wa TASAF. Hawa ni watu milioni 6.3. Hawa tunataka serikali iwalipie kiasi cha shilingi 30,000 kwenda kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Kila Mtanzania atalipia mifuko ya hifadhi ya jamii, na pale ndani ya mifuko ya hifadhi ya jamii tutachukua 1 ya 5, 20% ya kinachochangiwa kitaenda kulipwa kwenye mfuko wa bima ya afya. Maana yake ni kwamba Watanzania wote watakuwa wanapata fao la bima ya afya kama sehemu ya kuwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, na Watanzania wale watachangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kutokana na uwezo wao, lakini watahudumiwa na bima ya afya kutokana na changamoto zao mbalimbali ambazo wanao, ukilinganisha na kilichopo sasa hivi ambapo tuna vifurushi vya aina mbalimbali. Kutokana na vifurushi hivyo vinaleta matabaka, vinawagawa Tanzania kutokana na vipato vyao, lakini ugonjwa unapokuja hauangalii kipato. Wazo la ACT Wazalendo tunasihi tena serikali ya CCM ilichukue, ni wazo ambalo litaleta suluhisho la kudumu la kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na bima ya afya kupitia mifuko ya hifadhi ya jamii. Na wazo la ACT Wazalendo linakwenda kuiwezesha NHIF kukusanya mara tatu ya inachokusanya sasa. Kila Mtanzania akijiunga na mfuko wa hifadhi wa jamii kutokana na kipato chake, NHIF itakuwa inakusanya trilioni 1.5 kwa mwaka ukilinganisha na hicho inachokusanya sasa.